Asijaribu kukanyaga State House. Kwa nini nasema hivyo? Hii mtu alisema ya kwamba atajenga wall kubwa sana ili Raila Amolo Odinga asijaribu kukanyaga State House. Sasa mimi nashangaa hiyo wall yenye ulijenga sasa hii ndo wewe huwezi pita. Hiyo wall yenye ulijenga Raila alishabomoa kitambo. Na mimi narudia nikisema watu wote ambao wanapiganga siasa, tafadhali usikanyaga laini ya Raila Amolo Odinga. Huyo mtu ukikanyaga laini yake, wewe ndio utakuja kuona na macho yako na utaambiwa.
Mambo bwana. Poa poa brother.
Vile sasa Gachagua anaona na macho yake, aambiwi, anaona akifukuzwa, anaona akitukanwa, anaona akifanyiwa madharau na hizi vitu zote tulikwambia na Raila alikwambia Gachagua unijui.
Watu wameongea wote. Bado wameongea sijui ni huyu ni wanne. Na hapa kuna watu 50. Hapa kuna watu 250.
Sasa sasa hii unajua ya kwamba Raila ndo mtu mwenye ana control hii nation. Bila Raila Amolo Odinga hii nchi haiwezi endelea. Na sisi tunasema ya kwamba ikiwa AU ndio itafanya Raila Amolo Odinga nyamaze, baba basi achana na hiyo AU, rudi hapa Kenya, wananchi bado wanakupenda.
Jamaa wa gari ako na madharau, sio? Si ameenda hadi hapo mbele akaanza kurudi. Alienda hadi hapo mbele.
Na kwa jamii yetu wa Wakikuyu, tuacheni kitu ambayo inaitwa selfish, tuacheni kitu ambayo inaitwa ubinafsi.
Naona watu ni wajinga sana. Huyo jamaa
Tafadhalini. Baba aliwaomba na Uhuru alitembea huko Central siku nenda siku rudi, akiwakanya kuhusu huyu jamaa anaitwa William Arap Samoei Ruto Kipchirchir, ndugu wa Yesu Kristo. Akwambia huyu mtu ni mkora, huyu mtu tabia yake namjua, nimefanya kazi na yeye kwa miaka 10 namjua. Huyu mtu haja yake ni kufanya kutajirika yeye mwenyewe. Unajua sasa hii Ruto anaelekea kukuwa trilionea hii Kenya. Within 1.5 year, Ruto anaelekea kukuwa trilionea. Hizi pesa zimetoka wapi? Pesa zetu zenye anasanya kwa ushuru ndo anaiba.
Hivyo bwana.
Pesa zetu zenye tunasanya kwa ushuru anaweka over taxation. Ndio maana juzi nilisema bei ya dola imerudi mpaka 135, of which mafuta inafaa ikuwe 75 na 80, inafaa irenjiwe hapo. Sasa bei ya mafuta bado ni 196 na bei ya dola imeanguka. Hizi pesa simujiulize wa Kenya, hizi pesa zinaenda wapi? Ni pesa zenye huyu jamaa anaenda nayo, anaiba, anasafiri nayo, anaiba, anafanya maendeleo nchi zingine. Sasa hii Ruto anakuwa rank kama one of the richest people in Africa. Sasa hii anaelekea kushinda hata Dangote. Na Dangote amekuwa na mali since azaliwe. Huyu Ruto alitoa pesa wapi mpaka sasa hii anafikia Dangote? Si Wakenya wajiulize hivyo? Ni pesa zenye anaiba kwa Wakenya within a 1.5 year. Sasa nauliza Wakenya, ikiwa hii ndo country ambayo tutakuwa tunaachia watoto wetu, basi tunafaa tujiangalie sana kwa kioo ambayo tunajiona. Tunafaa tujiangalie sana kwa kioo, tuseme enough is enough. Na 2027, I want to tell the people of Nakuru County, hii Nakuru County saa hii imekuwa mbaya sana. Tuliweka mama ambaye anaitwa Maria. Maria pia alikuwa amekuja hapa na mambo ya Biblia. Huyu Maria anaitwa Susan Kihika. Huyu Maria alikuja hapa akasema maneno mingi sana. Oh, nikiingia nitafanya hivi, nikiingia nitaangalia maslahi ya vijana, nikiingia nitafanya nini. Alisema mambo mengi sana. Lakini Susan Kihika sasa hii amekuwa mwana wa kusafiri. Mary Magdalene siku hizi anaenda tutua, mara ako Amerika, mara ako Nigeria, mara ako Israel, mara ako sijui wapi, anasafiri na pesa zetu zenye tuko nayo. Huyu mwenye anaitwa Susan Kihika. Sasa huyu Susan Kihika, mimi naambia wananchi, 2027 ikifika, tafadhali tuamkeni tutupe mama. Mama anaitwa Mary Magdalene, Mother of Jesus, tumweke nje kabisa, tu aende aongeze watu mbinguni, sivyo? Wakenya, mimi naambia hivi, hii Kenya tusidanganywe na watu wenye wanakuja hapa na maneno ya Mungu. Hao wenye wanakuja na maneno ya Mungu badala wanageuka, wanakuwa watu wa shetani mbaya sana. Vile huyu Ruto ako hivi. Siku hizi haendi hata kanisani. Siku hizi kanisa aliacha kando. Siku hizi anatembea tu matua matua matua, kila siku tua, kila siku tua, kila siku tua.
Nilichaji kitambo.
Ruto amekuwa president of tour.
But hata sikumbuki president alitumia moja.
Yeye amekuwa mtalii, the president of watalii nchi mzima ni William Arap Samoei Ruto, na ni pesa zetu ndo anatumia. Sasa mimi niko na ombi langu ya mwisho, anaitwa Mama Madam Keroche. Mnamjua Keroche wananchi?
Hey!
Mnajua Keroche?
Hey!
Mnajua Senator Keroche?
Hey!
Mnamjua vizuri?
Hey!
Ni mama ambaye anachapa kazi, sivyo?
Hey!
Ni mama ambaye anapenda wananchi, ni mama ambaye anapenda maslahi ya wananchi, ni mama ambaye amejitokeza nje kupigania wananchi. Anaitwa Mama Senator Keroche. Ulimuona juzi Karibu auliwe hapa War Memorial, akipigania War Memorial. Susan Kihika alisaenda huko na Ruto wakagrab kila kitu yote. Mama alisema, "I will not sit down while our people are being grabbed their land." Akasema, "I will not sit down kuangalia wananchi wangu mashamba zao zinanyakuliwa." Sasa huyo mama Keroche, mimi naomba wananchi wote wa Nakuru County, tafadhali 2027 ikifika, tuende tuamuke asubuhi, tuende tupe mama anaitwa Madam Keroche. Huyo mama tumemuona akipigania wananchi, huyo mama tumemuona akitetea wananchi, huyo mama tumemuona akiweka maslahi ya wananchi mbele kushinda hata zake. Ukienda kwa ofisi yake, mama atakukaribisha vizuri na atakuhudumia. Tunataka kiongozi kama huyo. Hatutaki kiongozi kama Susan Kihika ambaye akiona mwananchi anapandisha kioo anakimbia mbio ya 100 meters, unafikiria anafukuzwa na waizi, kumbe anajifukuza wewe mwenyewe sababu ya tabia yake, tabia ambayo ameiba nao watu wananchi wa Nakuru, wananchi wa Nakuru wakaumia. Sasa anaogopa ataulizwa. Sio 2027, mimi niko na ombi langu moja, tupeleke mama anaitwa Madam Susan Keroche aingie atuongoze mpaka 2032, tuangalie uongozi yake vile iko. Asanteni sana, Mungu abariki, na mimi nawaweka kwa mkono ya Mwenyezi Mungu, na muendelee kukaa na upendo kama wananchi wa Nakuru County. 2027 ikifika ni Keroche. Asanteni sana. Thank you.